Saa chache zijazo tunaenda kushuhudia mchezo wa ligi kuu ya Tanzania Bara NBC Premier League, mchezo wa mzunguko wa pili kati ya Young Africans dhidi ya Singida Black Stars, mchezo utakaochezwa katika viwanja vya KMC Complex Mwenge jijini Dar es Salaam katika majira ya saa 10 kamili jioni. Kuna uwezekano mkubwa leo tukamshuhudia winga mpya wa klabu hiyo Mkongomani Jonathan Ikangalombo akicheza kwa mara ya kwanza, mechi yake ya kwanza ya kimashindano tangu ajiunge na Young Africans katika dirisha dogo la usajili. Young Africans itamkosa kiungo wake wa kutegemewa Stephane Aziz Ki ambaye yupo katika likizo fupi baada ya kufunga ndoa na mwanamitindo Hamisa Mobetto. Young Africans wanaenda kucheza mechi hii wakiwa na kumbukumbu ya ushindi wa goli 6-1 katika mechi yao ya mwisho ya ligi dhidi ya KMC Football Club iliyopigwa pale pale KMC Complex. Lakini pia Young Africans ndio timu inayoongoza kwa ufungaji wa magoli mengi kwenye ligi kuu ya Tanzania Bara wakiwa na jumla ya magoli 40 katika michezo 19 waliocheza mpaka sasa. Kwa hiyo Young Africans wana wastani wa kufunga magoli mawili katika kila mechi. Bila kusahau Young Africans ndio vinara wa ligi kuu ya Tanzania Bara wakiongoza kwa alama 49, alama mbili mbele ya mahasimu wao Simba Sports Club ambao wana alama 47, lakini wakiwa nyuma kwa mchezo mmoja. Nafasi ya tatu ipo Azam Football Club ambayo ina alama 42, Singida Black Stars iko nafasi ya 4 ikiwa na alama 37. Kama unakumbuka mchezo wa mzunguko wa kwanza wa ligi kuu ya Tanzania Bara kati ya Singida Black Stars dhidi ya Young Africans ulikuwa mchezo mgumu sana, mchezo ambao kila mmoja alikuwa anataka ushindi, lakini Young Africans wali struggle sana mpaka kupata matokeo, wakifanikiwa kuondoka na ushindi wa goli moja katika dakika za jioni kabisa. Leo ndio leo sasa Young Africans wanaenda kukutana tena dhidi ya Singida Black Stars, ambapo Young Africans ina kocha mpya Hamid Miloud ambaye ameshaiongoza Young Africans katika mechi mbili za ligi akishinda mechi moja na kutoa sare mechi moja. Ikumbukwe Miloud kabla ya kujiunga na Young Africans alikuwa kocha mkuu wa Singida Black Stars, kwa hiyo anawajua vema sana Singida Black Stars. Je, Singida Black Stars wataweza kulipiza kisasi kwa Young Africans leo? Na vipi, unamwona Miloud akiwaadhibu waajiri wake wa zamani? Niambie hapo kwenye comment. Unaisubiri mechi hii ukiwa wapi? Ulikuwa nami Dennis Denominator. Hapa ni Super 12 ya Dino Television. Endelea kutufollow kwa taarifa nyingi zaidi za kimichezo.